Martin. You know, so we talk about friendship, we talk about realness, 'cause real recognize real.
Wasiwasee, wasiwasea, karibuni sana tena cha Daktari wa Mtaa.
So big up all the friends, them from the ends, them a big.
Leo tunaongea kuhusu mother ako na ball, alafu amefika kujifungua, anafika kwa hospitali, kuna kwanga na njia mbili huo mtu atatoka juu ya hiyo mwili yake, either atazaa normal ama atapata CS. Nataka leo kudemystify kitu moja, kufafanua na kuondoa hii kesi moja. Hakuna delivery abnormal. So hii kitu ya kusema nilizaa normal ama sikuzaa normal inafanya wamama wengine wanasikia ni kama hao ndio walizaa na hao wengine ni kama hawakuzaa. Kuzaa ni hiyo aspect ya mtoi alikuwa kwa tumbo anatoka kwa njia yoyote ile yenye alitoka, mtoi anatoka na chana madhake, anakuwa madha peke yake, mtoi ndio huyu. Hiyo ndio kuzaa. Hakuna cha normal ama abnormal. Yes, naturally mtoi anafaa kutoka kwa tumbo, anavigate through hizi mamifupa za pelvis, atokelezea through the vagina, through the vulva, anatoka into the outside world. But kuna sababu mingi sana ambazo pia zinaweza fanya mother alemewe kuzaa hivyo ama mtoto alemewe kutokelezea hivyo, ambazo tutadiscuss in the subsequent episodes. So normal ni vile tu nimedescribe. Mother atacome in labor, kuna kwanga na mlango iko pale hivyo mbele ya uterus ambayo inaitwa cervix, ambayo inafaa kufunguka from ile state yenye itakuwa in, ifunguke pole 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 mpaka ikuje ifike 10 centimeters. Ile area tunasema ni fully dilated. Baada ya hapo mtoi ataweza kunavigate kichwa yake yenye the widest part ni 9.5 centimeters, apitie through hiyo mlango ya cervix yenye imefunguka kabisa na atokeleze azaliwe kabisa. Na hiyo ina happening spontaneous, inatokea tu yenyewe. Mtoto anatoka tu mwenyewe, anajitoa, anatokelezea, tunamchukua. But kuna wakati mtoto anaweza kwama, lakini akwame juu ya kitu anaweza saidiwa, tunamsaidia na vitu tunaita kama vacuum. Unajua, tunaweka mtoi ka kitu ka kofia, tunaishikanisha kwa kichwa ya mtoi, tunasaidia kuvuruta mtoi aweze kutoka. Na kuna conditions zenye zinafanyanga tuweze kufanyia mtoi mother kitu kama hiyo ndio tusaidie mtoi, ambazo tutadiscuss in the subsequent chapters. Cha muhimu ni ati kuna wakati noma inaweza fanyika, either ifanyikie mother ama ifanyikie mtoi, ibidi kufanyike intervention, ibidi kitu ifanyike ndio mother aambiwe hii njia yenye ilikuwa tunaenda haiwezi sababu ya reason 1, 2 or 3, inabidi tuchape bypass ndio umtoi atolewe. Hiyo bypass ndio inaitangwa CS. CS si abnormal, ni njia tu ingine kando ya kuleta mtoi kwa hii dunia, na sio abnormal. Ni kitu ilitengenezwa miaka mingi sana na imekuja ikikuwa modified, inasaidia wamama kusaidika tena sana. Mostly nowadays ni incision inatengenezwa hapa hivi chini, ninakuja hivi across incision. Sana sana huku hivi mtaani watu wanaitanga bikini, lakini sisi kwa lugha yetu ya udaktari tunaitanga Pfannenstiel, ambayo it is ni incision ambayo inakuja hivi chini, ambayo inakatwa, tunafungua layers za tumbo ndio tuweze kufikia uterus, ndio tukate pale ndani kwa uterus tutoe mtoi. In short, tunatafutia mtoi opening ingine. Na hiyo CS ni kitu ambayo imekuja kutumika na wamama kwa sababu ya shida tofauti tofauti. Ile kitu nataka pia mtu aelewe CS, hii ni major operation, sio kitu hivi hivi, sio kitu tu unaweza tu itisha tu vile unataka, ingawa pia kila mtu ako na right yake, lakini usisahau that every major operation pia iko na risks zake na consequences zake. Unaweza kuwa uko sawa, utokeleze poa bila shida yoyote, wewe mother na mtoi pia uko poa, lakini pia iko na risks zake. Na ndio maana nataka kukuwa na hii culture ya kuulizanga daktari, kwa nini naenda kufanyiwa hii kitu, nitasaidika kaaje, benefit itakuwa afadhali kuliko zile risks zitakuwa involved. Ndio ile wakati unaambiangwa kuna kitu unafaa kusign ndio ukubalishe watu waende theater, unakuanga ukiwa ushajua kabisa kabisa ni risks gani una undertake, lakini na wewe uelezewe vizuri, na wewe uelewe, kila mtu aelewane, ndio tuweze kusonga mbele. So next time nataka tu discuss kwa nini wamama basi hupelekwa CS.
My friend them.
Tuonaneni wazi wazi.
Now sell we out. That one off my friend them. From friend them. Now stand up.